Linus Torvalds har skapat ett datasystem som har slagit hela branschen med häpnad.
Linux, an operating system that now runs 8 million of the world's computers.
Wired-lehti julistaa tämän nuoren miehen Väinämöisen veroiseksi shamaaniksi, jonka kehittämä Linux-käyttöjärjestelmä on internetin upein mestarituote.
Torvalds' decision to distribute Linux for free and reveal its underlying source code has made him a quasi-cult figure.
Linus Torvalds, datageniet som drömmer om att fälla Microsoft-jätten Bill Gates. Hur går det?
Det finns de som säger att Linus Torvalds har åstadkommit ett mirakel.
Katika video iliyopita tuliongelea kuhusu utambulishi wa GNU Linux, jamii na falsafa ya open source. Katika video ya leo tutaongelea kuhusu Linux distribution, kwa kifupi distro, wingi distros, na mwishoni tutaongelea kuhusu Ubuntu, Linux distribution ambayo imekuwa famous kwa miaka mingi zaidi kuliko Linux distribution yoyote. Linux distribution ni operating system iliyotengenezwa kutokana na muunganiko wa software zilizobase katika Linux kernel na GNU na maprogrammers pamoja na community ya open source. The Linux distribution huwa inaunganishwa na package management system au package manager. Package manager ni mfumo unaounganisha software zote katika operating system na kurahisisha manual procedures kama kuinstall, kuupdate, kuconfigure na kuremove software. Package manager ni kati ya mfumo ambao ulikuwa ni muhimu sana katika system, hasa Linux distribution. Kwa maana Linux distribution moja, mfano wa Ubuntu, inabeba zaidi ya maelfu ya independent Linux softwares. Nyingi katika hizo zinabeba configuration tofauti kutokana na system yako, na pia ndani ya mwaka mmoja at least 80% ya software hizo zitahitaji kufanyiwa updates. Na binadamu mwenye damu na nyama kama mimi ningefurahia zaidi kuangalia status za social media zangu kuliko kuupdate packages zote hizo. Ila package managers zilikuja kutusaidia na kutupa urahisi wa kuautomate process zote hizi na kuzifanya kwa urahisi. Urahisi wa kuandika maneno mawili tu kama yum update, au kama tutakavyoona katika Ubuntu ni kuandika apt get update, katika Arch Linux pacman-syu. Kwa pamoja faida hizi zilifanya Linux Package Manager kuwa common philosophy katika technology nyingi zilizokuja baadaye. Technology kama Apple, iStore, Android, Play Store na Windows ambao waliamua kuja tofauti kuanzia Windows 8 ambayo ilikuja na uwezo wa kutumia Universal Windows App katika Windows Store, na baada ya muda Windows walipata mfumo mpya wa package manager unaotumia command line uitwao Chocolatey. Chocolatey ilitengenezwa na kampuni la kujitegemea liitwalo Real Dimension Software, na kutokana na package manager ya Chocolatey ilivyopendwa zaidi na watumiaji wa Windows, mwaka 2014 Microsoft walitangaza kuanzisha package manager yao inayotokewa na Windows walioiita OneGet, na baadaye wakairename to Package Management au Windows Package Management. OneGet ilikuja na Windows 10 operating system. Zaidi ya yote, Windows wali open source project ya OneGet, kwa hiyo mtu yeyote anayetumia Linux hata Mac OS anaweza akaidownload na kuitumia katika operating system yake. Zaidi ya yote, unaweza ukasoma source code ya OneGet, ukaedit sehemu unazohitaji kuedit, ukauliza maswali au ukairepublish kwa jina lako au hata ukaiuza kabisa. Na hiyo ndiyo Microsoft chini ya utawala mpya wa Satya Nadella ambaye amechukua kiti baada ya Steve Ballmer, yule jamaa tuliyemwongelea katika video iliyopita. Tukisummarize, muunganiko wa GNU Linux softwares pamoja na software zingine kama Libre, Audacity, Inkscape, VLC na Firefox ambazo zinaunganishwa na Package Management System zimerahisisha process ya kutumia Linux operating system yako. Zaidi ya yote, kwa kuwa distribution nyingi za operating system ya Linux ni free, iliweza kuwasaidia maprogrammers wengine kuweza kutengeneza distribution mpya kutokana na distribution ya zamani. Yaani ni kama kutumia wali wa jana kupika uji wa mchele au vitumbua. Si ndio hivyo wanafanyage? Ila uji wa mchele si utakuwa na mafuta, itakuwa kitu cha ajabu. Utakuwa na chumvi pia. Uji wa mchele unafaa uwe na chumvi. Ila kwa mbali, hemu mtu anayejua aandike kwenye comments inabidi iweje. Na huu mfano unacheza sawia na Linux distributions. Kwa kuwa Linux ni free na iko open source kwa mtu yoyote kumodify na kuchezea vyovyote anavyotaka, na distribution nyingi ziko vivyo hivyo. Yaani ni kama kuna sufuria kubwa la wali wa jana na mtu yoyote mwenye jiko anaweza akaupakua na kufanya mapishi yoyote atakayo. Kwa mfano, mpaka sasa hivi kuna distribution za Linux zaidi ya 600, ila 500 tu ndo ziko kwenye active development.
Inamaanisha 100 zilizobaki ni kama wali wa jana uliotumika kupikia uji wa mchele. Zaidi kuongelea huo wali wa jana ulikuwa umeungua au ulipikiwa na nazi, huo uji utakuwaje? Ila kuna Linux distributions zingine ambazo zimekaa sokoni kwa muda mrefu na zimetumika na mpaka sasa zinaaminika sana. Tukiongelea Debian na Slackware ambazo hizi zimetokea toka mwaka 1993 na mpaka sasa hivi ziko sokoni. Hizi operating system ziko sokoni directly au indirectly, nikimaanisha granddaddy operating systems kama Arch, Debian, Fedora au Red Hat na Slackware hazifahamiki sana kama ukikompea na Ubuntu, Linux Mint, Manjaro, Kali Linux na Puppy Linux. Ila zaidi ukija kufuatilia kwa undani unakuja kufahamu kwamba Ubuntu, Linux Mint na Kali Linux zote zimetokea katika Debian operating system, kama tunavyoona kwa Manjaro na Antegros ambazo zimetokea kwenye Arch Linux, Puppy Linux iliyotokea kwenye Slackware na CentOS iliyotokea kwenye Fedora, the Free Red Hat Project. Na kuna watu ambao tunatumia operating system hizi directly, kama Debian imekuwa ikitumika directly katika servers nyingi sana zinazo run Linux. Ila pia kuna watu tunazozitumia kama desktop operating system yetu kwenye laptop au kompyuta zetu za nyumbani. Kwa mfano mimi nimekuwa nikitumia Arch Linux kwa zaidi ya miaka 2 sasa bila complications ambazo zikanihitaji labda ni install operating system upya kama nilivyokuwa kwenye Windows. Ila nisiitetee sana Linux distributions, na zenyewe zina mapungufu yake, ila kinachoibeba kikubwa ni community au jamii ambayo iko tayari na iko radhi kukusaidia katika haya matatizo ya Linux distributions au distribution yako ya Linux. Sio matatizo kama kukopa au matatizo ya kifamilia, ndoa, ada, vikoba na matatizo mengine mengi ambayo hayahusiani na Linux distribution au Linux platform uliopo. Na tuko very strict kuzuia na kufuta maswali yoyote ambayo yana relate na matatizo ambayo hayapo kwenye topic husika. Labda tu yawe yanachekesha na kuburudisha kwa muda mfupi, then turudi kwenye topic. Mpaka hapo tumefika mwisho wa video hii ya utambulisho wa Linux distributions. Ingawa nilisema mwishoni tutaonesha jinsi ya kuinstall Ubuntu au Linux distribution yoyote, ila kulingana na urefu wa video hii tayari itabidi tufanye hilo zoezi katika video nyingine. Na washukuruni wote kwa kuitazama hii video pamoja. Nimekuja kuelimishwa kwamba uji wa mchele na vitumbua havipikwi kwa wali wa jana, labda sambusa za wali, ila iko ni kitu kingine. Hashtag sio channel ya mapishi. Adios.